Tumekaa hivi hivyo, mwanaume haamini. Baadaye mimba ikakua, nikamwambia naomba hela nikanunue dira. Hivi kweli wewe una mimba? Nikamwambia eh, mimi na mimba. Hadi siku ya kujifungua ikafika, alikuwa hayupo. Nasema hivi kweli huyu ni mtoto kweli, utaona kweli kabisa kuombea hivi hivi tu upate, nikamwambia napata mtoto.
Labda anazaliwa nyoka.
Alafu nilikwambia mimi nataka mtoto wa kike katika maisha yangu. Akasema hivi tuangalie hayo nao ni neno. Mwisho wa siku nikajifungua, nikampigia simu, nilijifungua mtoto wa kike. Akasema hivi, mke wa mchungaji anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Neema, muite hilo jina. Kwa kweli katika ndoa yangu nilikuwa na msukosuko huo.
Turudi nyuma kidogo, ulisema ulimwekea kwamba hivi nikibeba mimba utanipa zawadi gani? Hiyo hujaifafanua vizuri au ulipotezea?
Nilipojifungua akasema hivi, tuliahidiana zawadi. Akasema hivi kweli. Alipo nani akasema hivi, hii hapa zawadi umpelekee mchungaji, alafu na wewe nitafutie zawadi yako. Kwa kweli zilipita baada ya siku 3 akanishonea magauni matatu. Na alikotoka nao Kahama huko, akanipa na zawadi nikamletea mchungaji. Hapo ndio akasema hivi, kwa kweli na mimi ipo siku nitafika hapo nimuone mchungaji aliyeniletea mtoto wa kike kupitia maombi yake.
Na mimi nimevaa hapa.
Kwa kweli anatamani amuone sana, anajiuliza hivi, huyu baba alifanya fanyaje akanipatia mtoto? Kumbe hela zangu zote nilizotupa mara wapi wapi, bora ungechukua tu kampelekea, angekuwa kumwambia. Nikamwambia hivi, mimi sikumpa hela, kwa imani yangu niliomba nikapata mtoto. Akaniambia baada ya kujikaekae kidogo nitawarudisha watoto kwa nani? Kwa mama yao. Kwa kweli nikamwambia na mimi hivi hawa watoto nimeshakaa nao muda mrefu, bora tu niendelee fanyaje kukaa nao. Akasema hivi, utaumia roho? Nikamwambia hivi, niumie kwa sababu gani? Na mimi nimepata mtoto, kama uchungu nimeusikia kama alivyosikia mama yao na huyu watoto. Akakubali watoto, bado naendelea kuishi nao hivi hivyo, namshukuru Mungu.
Na wewe una neema wako.
Na mimi na neema wangu hapa, kwa kweli nafurahi.
Sijasikia makofi. Unajua tulikuwa tunajenga madhabahu na sasa tutaanza, bado tumekuwa tuna mambo tulionayo. Huyu mpendwa, naamini walio wenyeji wameuona vurugu zake, lakini naye alikuwa na kiburi kwamba siachi Yesu, mara atokee mlango huo mbio, lakini amekazana mpaka amepata neema kuliko wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumpigie makofi, turuhusu akakae. Barikiwe.